Asante sana. Mada yetu kwa siku ya leo itazungumzia kazi ya shetani ya kuharibu na kuangamiza mwanadamu, namna ya kuikabili, namna ya kupingana nayo. Kabla hatujaendelea, tunaomba ndugu yetu Robert atuletee ombi.
Na litukuzwe jina lako mtakatifu, Baba yetu uliye mwingi wa rehema. Asante sana kwa muda huu, tunaomba tuongoze, uwabariki wote wanaotusikiliza. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen. Wapendwa, muda ule uliopita tulizungumzia habari misingi mizuri ya kulinda na kuifanya familia iwe nzuri. Lakini sasa hivi kwa kuwa neno la Mungu tunaangalia kila kona na kila sehemu ili tuokoe ambaye labda shetani amemshambulia kupitia hapa, tukishamwambia ya kwake tunaenda na kule nako tunaangalia, maana shetani anashambulia kutokea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi somo letu linasema kazi ya shetani ya kuharibu na kumwangamiza mwanadamu.
Ni kweli.
Ndiyo.
Unajua shetani anachuki sana na mwanadamu. Anachuki sana kuanzia uumbaji. Katika bustani ya Eden, shetani kusudi lake ni kufanya maisha ya mwanadamu yawe magumu, yawe yenye usumbufu, yawe ya machozi. Na ni kitu napenda kuambia watu kwamba shetani akiona watu wanaumia, yeye ndiyo furaha yake. Akiona watu hawana amani, yeye ndiyo furaha yake.
Ni kweli.
Ndiyo maana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, ndugu atatusaidia kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 7 hadi la 11, inatuonyesha kwamba kuna vita, kulikuwa na vita mbinguni na bado hiyo vita inaendelea. Hiyo vita ipo kati ya Kristo na shetani. Lakini pia mwanadamu ndiye amegeuka kuwa uwanja wa mapambano. Ndio maana unaona kwamba mapambano haya yanaendelea humo katikati kwa kumshindania mwanadamu. Hebu tusikilize panasemaje.
Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio. Kulikuwa na vita mbinguni. Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Ndio, endelea.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa uokovu na nguvu na ufalume wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndio, kwa China nasema.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
Hapo napenda msikilize vizuri sana.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Asante sana. Katika fungu la 7 wametuambia kwamba kukawa na vita mbinguni.
Ndiyo.
Hii vita ilipofanyika inatuonyesha wazi kwamba ilifanyika, lakini bado huyu ibilisi akatupwa duniani. Na alipotupwa duniani si joka kama joka. Wengine wakitaka kuonyesha picha ya shetani wanaonyesha nyoka kabisa. Nyoka huyu wa msituni, wakionyesha hapana, shetani sio nyoka ya namna hiyo. Hata kama Biblia inamuita nyoka ni kwa sababu nyoka ni kiumbe ambacho shetani alitumia kwa kumshawishi Eva. Na sasa hivi vita hiyo inaendelea, lakini shetani ana wakala wengi sana, kwa sababu alianguka na serusi ya malaika, na malaika wale hawaonekane wazi, ndio wanaitwa mapepo. Hayo mapepo yanafanya kazi, yanawazidi wanadamu akili, yanawazidi nguvu, yanawazidi hila, yanawazidi ujanja. Lakini uzuri ni kwamba ulinzi wa Mungu nao uko kwa watu wake ili waweze kupona, kwa sababu tukiachiwa katika mikono ya Ibilisi anaweza kutuharibu kwa namna ya kutisha.
Ndiyo.
Hii vita ilitoka mbinguni, lakini akaiendeleza hapa duniani, kwa sababu kauli ya malaika imesema kwamba ole wako ewe nchi na bahari. Ina maana sisi tunaishi katika ole. Hii ole ambayo tunaishi nayo, ambayo tunatembea nayo, ni ole ambayo imesimamia kwenye ghadhabu ya shetani ambaye anamuinda na kumtafuta mwanadamu ili amwangamize.
Kwa sababu shetani akikubaliwa, tukisoma hapa anasema kwamba shetani akiruhusiwa atashambulia akili zetu. Akiruhusiwa, yani bila ulinzi wa Mungu. Unaona ulinzi wa Mungu ulivyo mkubwa sana, hata na walevi anawalinda. Hata na wezi anawalinda, wanaenda kuiba wanarudi majumbani vizuri.
Ndiyo.
Kwa sababu Mungu anajua kwamba kesho na kesho kutwa wanaweza wakaisikia sauti yangu wakatubu. Ndio maana shetani akiruhusiwa atashambulia akili zetu, watu wote watageuka vichaa kama sio ulinzi wa Mungu. Pili, shetani anaweza kuharibu viungo. Ukisimama hivi mguu unakatika, kiuno kinakatika, shingo linakataa, yani misuli. Unajua viungo vya mwanadamu vina mawasiliano. Lakini shetani akiruhusiwa anaweza kuua mawasiliano ya viungo.
Ni kweli.
Si hivyo tu, anaweza kuangamiza mali yetu. Tusipuuzie mali, kwa sababu Mungu alipoiumba dunia alitanguliza mali, mwanadamu baadaye. Hatuwezi tukaishi bila kula, bila kunywa. Hivi vitu vyote ambavyo Mungu amevijaza duniani ni kwa ajili ya faida za mwanadamu. Lakini shetani akiruhusiwa anaweza kuviangamiza katika dakika chache. Anaweza kuangamiza mali yetu, anaweza kuwekea mwisho maisha yetu. Anafurahishwa na maisha yetu ya maumivu na kuangamia. Akiona hasara na vurugu vimeandama familia yako au magonjwa yameandama mwili wako, ndiyo kicheko cha shetani.
Kweli.
Kama Mungu asingesimama kwa ajili ya kuwalinda watu wake, hali inaweza ikawa ngumu sana. Watu wanaokataa wito wa Mungu wanakubaliana na shetani, wakikubaliana na shetani atajaza roho chafu ndani ya vichwa vyao. Kumbe mtu akishajazwa na roho chafu, akishajazwa roho chafu ndani ya kichwa chake, naye kukutana naye ni shetani lingine. Kumbe watu nao tunatembea nao, lakini wengine nao ni mashetani. Wanakuweje mashetani? Kama vile mtu akikubali kuwa mtu wa Mungu anakuwa mtumishi wa Mungu, anakuwa chombo cha Mungu, ndivyo na mtu anapokubaliana na shetani anakuwa mtumishi asilimia zote wa nani? Wa shetani.
Wa shetani.
Kama vile mtu wa Mungu anaweza kueneza mambo mengi, upendo, furaha, amani kwa wengine, ndivyo na mtu wa shetani ataeneza uchungu, bara, matatizo na maumivu kwa watu wengine. Ndio maana tukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 34 fungu la 7, maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba kila wakati Mungu hulinda ili watu wasiangamie. Hebu tusomee hapa tusikie.
Zaburi 34 fungu la 7 anasema, malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Tusikie. Ndio. Aha, kumbe hivi vituo tunavyoviona vya ulinzi, vya polisi, vya jeshi, vya nini, hivyo vituo aliyeanza navyo wa kwanza ni Mungu.
Ndio.
Hata jeshi, polisi na wengine wote wanaosimamia usalama, na wao Mungu huwa anawawekea vituo vya ulinzi, kwa sababu nao ni wanadamu.
Ndio.
Anawalinda nao wanatulinda, analinda wazazi nao wanalinda watoto. Mungu analinda watoto, analinda na wazazi, analinda mali, analinda masufuria, analinda kazi na vyombo kama hivi hapa. Kama sio ulinzi wa Mungu, vifaa vya ulinzi vinavyotumika hapa, shetani anaweza kuvitumia na kuangamiza wanadamu waliopo.
Ni kweli.
Kwa hiyo malaika wa Bwana hufanya kituo. Unapoona umeianza safari mpaka unafika, unaona unasafiria ndege unafika, unasafiria gari unafika, hata kama kangekuwa ni kasafari kadogo, mshukuru Mungu. Kuna gharama zimetumika japo wewe huzijui.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza fungu la 8, shetani aliumizwa na furaha iliyokuwa ndani ya familia ya Ayubu. Soma hapo tusikie.
Ayubu sura ya kwanza fungu la 8 anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Endelea mpaka 12. Ndio. Ehe.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndio. Anaepukana na uovu, alafu anampangia nini shetani?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure?
Sikiliza.
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote yaliyonayo, Naye atakukufuru mbele za uso wako.
Unaona kwamba ulikuwa umemaliza 12?
Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Akaenda akafanya huo mchezo wa uovu. Unaweza kuniuliza kwa nini Mungu alikubali? Unajua Mungu ana mali, Mungu ana vyote. Alikubali maisha ya Ayubu yageuke kitabu cha kukanusha hila za Ibilisi.
Ndio.
Kwa sababu Mungu alijua kwamba mwishowe atamzawadia vile vyote alivyovipoteza. Lakini shetani ili azihirishe tabia yake ya ukorofi na ubaya, anasema acha niguse mali yake uone kwamba hata kukana. Mungu kwa sababu alijua kwamba Ayubu anampenda, sema aya, usizanie kwamba Ayubu ananipenda kwa sababu ya mali.
Ndio.
Ananipenda akiwa tajiri, ananipenda akiwa maskini, ananipenda akiwa mzima, ananipenda hata akiwa naumwa. Ndivyo shetani akageuza maisha ya Ayubu kuwa kama igizo la kutazamwa na watu na kushangaa. Ndugu zangu wapendwa, shetani kusudi lake ni kutuangamiza, ni kutuumiza, na wakati mwingine anaweza kashambulia familia, anashambulia majirani, mnaanza kupigana nyinyi kwa nyinyi, yeye anakaa pale anacheka. Hivi tuko pamoja?
Ndio.
Ndio.
Yani yeye anaweza kanichonganisha na huyu, tukaanza kupigana sisi wenyewe. Kumbe tunapigana, lakini kumbe aliyetuchonganisha ni shetani.
Ni shetani.
Kuliko tutafute sababu kwa kumkimbia shetani, ili mimi na huyu tuombane msamaha, tuishi kwa amani, tufurahiane, kwa sababu kila mwanadamu anamtegemea mwanadamu mwenzake. Ukubali usikubali, kila mwanadamu anamtegemea mwenzake. Unaweza kuanza mradi, lakini wafanyakazi ni watu wengine.
Ndio.
Utanunua gari kama ni ya biashara, watapanda watoto wako na mke wako?
Hapa
Sina watu wengine.
Wengine kabisa
Ukilima mchicha,
ndio watanunua.
sunataka wengine wanunue.
watanunua wao.
Ukijenga shule, si ni watoto wengine wasome? Walimu watakaofundisha pale uliwazaa. Anayetengeneza chaki ni mke wako.
Hapana.
Hauoni kwamba watu tunategemeana? Watu tunategemeana lakini kwa kutegemeana kwetu shetani anatengeneza hila. Tunaanza kuchukiana. Maisha tunayafanya magumu, wakati tungekuwa na upendo yangekuwa mepesi.
Ndio.
Unaona jamani? Yangekuwa mepesi. Kila mmoja angejua kwamba kumbe kwa kuwa mimi sina gari, lakini nitapanda ya fulani. Kwa kuwa mimi sina shule, mtoto wangu atasoma kwa fulani. Kwa kuwa mimi sina nyumba, lakini nitakodi kwa fulani.
Ndio.
Kwa kuwa mimi sina ndege, basi nitapanda ya shirika fulani. Tutatakiana mema. Lakini shetani anataka kugeuza dunia igeuke kama sehemu ya vurugu. Kristo mwenyewe alikuja duniani ili aziondoe kazi za shetani. Nataka tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, tusomee fungu la 7 tuone.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 7 anasema, watoto wadogo, mtu asiwadanganye.
Kilichomleta Kristo duniani.
Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Hebu soma fungu la 5, ili fungu la 5 peke yake.
Fungu la 8
Fungu la 8 anasema, la 5, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
La 5. Ndio. Fungu la 8.
Fungu la 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ndio.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Amina.
kweli
Ili azivunje kazi za nani?
Za Ibilisi.
za Ibilisi.
Hiki ndicho kimemfanya Kristo aje. Na watu wengi wanasema niko ndani ya Kristo, lakini je, umemruhusu azivunje kazi za Ibilisi? Twende haraka. Matendo ya Mitume 10:38.
Matendo ya Mitume
10:38. Na ndugu yetu akituangalia Luka 13 fungu la 16.
10:38 anasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu yake, akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Ndio. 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 Amina. Neno ambalo ninataka kupigilia Kistari ni kuwaokoa walioonelewa,
Ndiyo. Walioonewa na Ibilisi.
walionewa na ambayo shetani amewaonea, yani anawanyanyasa. Tuko pamoja?
Mtu unayemuonea ina maana umemzidi nguvu.
Unamzidi nguvu, anatunyanyasa mno. Unaona tunakuwa watu wa kutukanana, watu wa kuumizana. Unaenda unampiga mwenzio mapanga, mwingine unamuibia, yani ametunyanyasa mno. Yani unakuta mwanaume anaharibu nyumba yake kwa sababu ya kwenda kutafuta wanawake, huku ameacha mwanamke ndani.
Ndio.
Huko ni kutuonea. Anatuonea. Watu wanakupiga mpaka wanakuchoma matairi kwa kuiba 10,000. Huo ni uonevu. Shetani anatufanyisha kazi zingine ambazo ukiangalia ndani yake hazifai kwa faida yoyote ile. Kwa faida yoyote ile. Tupo unakuta mzee anakaribia umri wake wa kuisha, lakini hataki kuwapa hata watoto wake kahela. Si ndio? Mpaka watoto wanakuwa wezi, mpaka mwanamke anamuibia mwanaume. Huo ni uonevu. Shetani anatupatia akili ambazo ni finyu sana.
Ni mbaya sana.
Kwa hiyo
Kiasi cha kutenda dhambi ambazo hazitufaidi chochote.
haki kabisa. Hebu soma hapo Luka 3:16 anasemaje?
Luka 3:16.
Ndio.
Anasema Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji.
13, samahani, 13.
13.
13 16.
Oh, sorry. Luka 13 fungu la 26 16.
16.
Anasema hivi: na huyu mwanamke aliye na uzao wa Ibrahimu, na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18, haipaswi afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Ndio. Ndio. Oh, amina. Wayahudi wao walitaka Sabato iwe sheria isiyokuwa na upendo. Lakini Mungu ana sheria yake siku zote. Sheria ya Mungu inaambatana na upendo.
Amina.
Mungu akikwambia ikumbuke siku ya Sabato ni kwamba upumzike, ufurahi, utende mema. Akisema usizini ni kwa faida yako mwenyewe. Magonjwa na heshima utakabaki, utaviepuka na heshima yako utailinda.
Ndio.
Akikwambia usiibe ni ili usiaibike na mali ya wengine iwe salama. Kwa hiyo sheria ya Mungu ndani yake kuna upendo. Lakini yupo huyu mama aliyefungwa miaka 10 na ngapi?
Na 8.
18.
18. Kristo akaonekana ili amuweke huru.
Kwa kweli.
Na injili inaleta uhuru. Injili inaleta amani. Injili inafanya watu wasogeleane. Mzigo wa dhambi unaondoka na mzigo wa magonjwa unaondoka. Hatuishi kwa miujiza, bali tunaishi kwanza kwa kumwamini Yesu Kristo.
Kweli.
Amina.
Ndugu zangu wapendwa, ndio maana ukisoma katika Zekaria 3, nikiwa naelekea kumaliza kipengele hiki ili tuchukue cha pili, kitabu cha Zekaria 3 fungu la kwanza na la tatu, fungu la kwanza na la pili, utamuona shetani akisimama kulia kwa Yoshua ili amshtaki. Pameandikwaje?
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani.
Huyu hebu angalia, alisimama kulia kwa Yoshua akimshtaki.
Ndiyo.
Kusimama kulia ni kumshinikiza au kumshtaki makosa ya haki aliyoyatenda.
Ndiyo.
Lakini kuliko Kristo asimame amkemee Yoshua aliyefanya makosa, akamkemea shetani. Kwa sababu Yoshua alikuwa amemwamini Kristo. Kwa kumwamini Kristo, nguvu ya Kristo ikaenda kupingana na shetani. Tuelewane hapo. Kumbe tunapo nguvu moja, silaha moja ya shetani ya kuwaumiza wanadamu ni kuwashinikiza, ni kutushtaki makosa. Angalia mwanaume mzima, angalia anavyoona kama aliyekunywa uji wa mtoto. Angalia. Yani kazi ya shetani ni kutuzomea, kukuaibisha, kukukatisha tamaa.
Ndiyo.
Sauti ya Kristo ni kutufariji, ni kutuambia kwamba dhambi zako umezisamehewa. Wapo watu ambao wanajisikia kama walemavu kiasi kwamba wanaona kwamba hawawezi kumuona Mungu. Hata tunapojifunza neno la Mungu sasa hivi wanatusikia. Wengine walikwisha kukata tamaa. Nguvu ya kushinda uzinzi, nguvu ya kushinda pombe, nguvu ya kushinda chuki, nguvu ya kuleta amani ndani ya miji yao, wanaona kwamba wamekwisha kutengana nayo. Lakini sauti ya Kristo inamkemea shetani aliyekuweka kuwa mfungwa, kwamba jioni ya leo umkubali na umwamini akufungue.
Amina.
Akufungue, akupe huru, atatangaza juu yako kwamba umesamehewa. Dhambi zote ulizozifanya haitakumbuka hata moja, na nguvu ya ushindi utaipata kuanzia sasa. Ukiwa tayari, acha kuogopa maagizo ya Mungu, yapende, uyashike, mwambie Kristo kwamba nipo mbele yako mdhaifu, nipe uwezo wa ushindi.
Amina.
Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu hatuwezi kuwa tunawaomba watu ambao ni watu wa shetani kwamba ndio watusaidie kumshinda shetani. Wapi na wapi? Ni waulize.
Haiwezekani.
Wengine wakitaka amani wanakimbilia kwa wapiga ramli. Wengine wanakimbilia kwa mizimu ya babu zao.
Ndio.
Wahenga mtusaidie, wahenga watawasaidia wenyewe wako wapi? Katika kitabu cha Ayubu wanasema mti ukikatwa kuna tumaini kwamba utaweza kuchanua tena.
Ndio.
Lakini je, mtu akifa sanaondoka moja kwa moja?
Moja kwa moja.
Kabisa.
Watoto wake wakiteswa hajui. Watoto wake wakipata furaha na faraja hajui. Wakipata vyeo na maisha mazuri hajui. Ndiyo maana shetani hawezi kuwaokoa watu hata kidogo. Usitafute amani kwa kuwatafuta watu wanaoharibu na walioharibika kwamba ndio watakao kusaidia. Mtu anakuzungushia manyoya ya sijui ni ya mbuzi, sijui ni ya pundamilia, sijui ni ya nini, anakuzungushia alafu anazungusha kibuyu juu yako, eti hapa ninapata amani. Amani ya wapi?
Anakuambia tawile.
Jamani. Hebu tusomee kitabu cha Mathayo 12:26.
Mathayo 12
26, alafu Robert tatusomea Marko 3:27.
anasema, na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake.
Ndio. Shetani hawezi kumtoa shetani. Usitafute amani kwa kumtafuta mwenye asiye kuwa na amani. Kristo ndiye mfalme wa amani.
Ndio.
Kwa kweli.
Lakini shetani ni baba wa chuki na uovu. Na sasa kama shetani ni baba wa chuki, ni baba wa uongo, ni baba wa uhalifu, kila kibaya chote kinafananishwa na shetani. Sasa utatafutaje amani na furaha huko? Wengine wanaenda kutafutia furaha kwenye tumbako au sigara. Sigara inalaza ubongo, hailete amani. Ni kwamba unaweka, ni kama kuweka zege kwenye ubongo ili ubongo ujae giza utulie. Mwingine anasema acha ninywe pombe nipate usingizi. Tunahitaji kuishinda dhambi bila kupitia njia hizo. Labda unasoma wapi panasemaje? Marko 3:27 panasemaje?
Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Shetani hawezi kumfunga Kristo. Kristo ndiye anayeweza kumfunga. Ndiye anatakiwa kuingia humo amfunge, amteke, atuache huru.
Ni kweli.
Amina.
Si ndio?
Ndio.
Kwa kuwa makosa na dhambi vipo vimefungamana na mishipa yetu na damu zetu, tunahitaji nguvu ya Kristo iingie, ndiyo itoe uwezo na nguvu ya kuishinda dhambi.
Amina.
Nikiwa naelekea kumalizia kipengele hiki, tutasoma Matendo ya Mitume 26 fungu la 18 na Warumi 16 fungu la 20 kwa kumalizia kipengele hiki.
26:18 anasema, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
Ndio. Wafumbue macho yao. Amina. Amina.
Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao.
Amina. Tusoma na Warumi 16:20. Panasemaje hapo? Kwa sababu wageuke watoke katika giza wamshinde Ibilisi.
Warumi 16:20, maandiko hapa yanasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
Ndiyo, panasemaje? Ndiyo. Amina. Hebu rudia fungu vizuri.
Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
Ndiyo. Amina. Atamseta nani?
Shetani.
Shetani
Shetani chini ya miguu yetu. Katika kitabu cha Luka sura ya 10 na 18 hadi 24 anasema nimemuona shetani akidondoka kutoka juu mpaka kama umeme na mkamkanyaga. Lakini kwa kumalizia, tulikuwa tumesoma Warumi 16 fungu la 20, palikuwa pamesemaje?
Ndio.
Na kwamba Mungu atamseta shetani chini ya miguu yetu.
Yeah.
pesa.
Lakini pia tumenukuu Luka 10:18 hadi 24 kwamba Yesu aliona shetani akidondoka na kuanguka chini ya miguu ya mitume. Akawaambia kwamba msifurahi kwamba shetani anawatii, Msikubali kwamba mapepo wanakimbia.
Pepo wanawake. Ndio.
Msifurahi kwa sababu labda mkinyoshea mikono wagonjwa wanapona. Hapana, mfurahi kwamba majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Ndio.
Hii ndiyo furaha ambayo watu wa Mungu wanatakiwa kuwa nayo.
Ndio.
Na ndio maana katika kipengele cha pili tunaenda kuangalia ni jinsi gani wazazi wanatakiwa kukabiliana na shetani anayetaka kuteka watoto, ili waepukane na baadhi ya makosa yanayotendwa katika malezi ya watoto. Nitamkaribisha mwenzangu ili azungumze namna gani wazazi mjipange kwa ajili ya kukabiliana na hii nguvu ya Ibilisi.
Ubarikiwe sana. Katika jitihada za shetani za kuharibu dunia, za kuharibu wanadamu, kuna makosa yanayotendwa na wazazi ambayo pia yanachangia kuharibu watoto na shetani anapata mchango huo. Baadhi ya makosa ni kama yafuatayo. La kwanza ni kudekeza watoto. Kudekeza watoto. Nini maana ya kudekeza?
Mhm.
Kudekeza maana yake ni kutokuwapa watoto kazi za kufanya. Kitabu kimoja kinaitwa Malezi, nilikuwa nasoma Malezi Bora, kinasema mikono isiyo na kazi hiyo ndiyo karakana ya shetani.
Eh?
Mikono isiyo na kazi hiyo ndiyo karakana shetani anamofanyia shughuli zake.
Ndio.
Karakana ni kama kiwanda kile.
Ni kama kiwanda.
Aha, hapo ndio. Kwa hiyo kosa la kwanza wazazi wanalolitenda ni kuwadekeza watoto kwa kutokuwapa kazi za kufanya.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Namna ya pili ya kudekeza ni watoto kuwapatia chochote wanacholilia.
Mm.
Mtoto analilia hiki, chakula kimepikwa, ugali hapa, mchele hapa. Mtoto analia anasema mimi nataka chocolate.
Mm.
Paka kile chakula ulichoandaa unalazimika kuiacha na kumwagika, alafu unakwenda kununua chocolate.
Ndio.
Haipaswi kupatia mtoto kila anachoomba kwa machozi.
Eh.
Njia ya tatu ni kutokuwadhibu wanapokataa maagizo yako.
Mm.
Unajua wazazi wamesimama pa nafasi ya Mungu mbele ya watoto wao.
Ndio.
Na mtoto anapokataa agizo la mzazi lazima awajibike kwa kosa hilo. Alafu lingine ni kumpatia anachokihitaji badala ya kile kinachomfaa.
Kinachomstahili.
Mzazi mupatie mtoto kile kinachomfaa, kinachomstahili badala ya kile anachohitaji yeye.
Ndio.
Kwa matakwa yake yeye.
Hapo utakuwa umeepuka kosa la kudekeza ambalo ni njia moja, ni moja wapo ya shetani anakoharibu. Niongeze kosa la pili. Kosa la pili wazazi wanalolifanya linalochangia watoto kuharibika na shetani kupata mwanya hivyo ni kuongea makosa ya watu kuongea makosa na madhaifu ya watu wazima watoto wakiwa wanasikia.
Ndio. Mm.
Kosa kubwa maishani. Kosa hilo linakuwa na athari zifuatazo. Watoto hukua bila heshima ya watu wazima, si wanajua mapungufu yao kama wazazi walivyosema. Alafu jambo la pili, watoto huthibitika kutenda makosa kwa kujifariji ya kwamba si wazazi wangu walisema na fulani anatenda naye ni mtu mzima.
Hata watu wazima wanafanya.
Eh.
Alafu pia watoto hao wanakinai mambo ya dini, hasa hasa mliokuwa mnayazungumzia ni mambo yanafanyika kanisani kwenu, msikitini kwenu, watakinai, wataona yale mambo ni ovyo tu. Nafikiri mwenzangu ana la kuongezea.
La kuongezea ninalo, tukifika kwenye habari ya ni kuwasifia watoto. Unakuwa unamsifia, aka katoto ni kazembe lakini kana roho nzuri. Kamepoteza sifa. Si ndio? Kamekwisha kupoteza sifa. Shetani anakaua, hakataki kazi. Lakini unasema kana roho nzuri ipi? Kwa sababu kanajua kutegea. Wengine wanafanya kazi alafu kenyewe ni kazembe. Na ukumbuke kesho na kesho kutwa wewe utakufa. Utakuwa haupo. Huyu mtoto utamwacha katika mikono ya nani? Ili lazima wazazi walifikirie vizuri sana. Namba mbili ni kuona ni jinsi gani ni lingine ambalo ni baya ni mtoto kuwa muongo, wazazi wanaliona kama jambo la kawaida. Uongo umegawanywa katika makundi mawili. Uongo namba moja ni kusema uongo kwa sababu ya hofu. Mwenye uongo wa namna hiyo Utamuona akiumauma maneno, utamuona hata macho yake anayakonyeza konyeza mpaka damu zinajaa mle, anapepesa macho mpaka unaona hofu imejaa. Lakini muongo mwingine ambaye ni tabia ni mkavu, amejipanga, anakufundisha mpaka
Anakuaminisha.
anakuaminisha mpaka unanyoka. Alafu wazazi wakiona mtoto wao ni muongo wanalichukulia kwamba ni jambo la kawaida, lakini uongo unaweza licha ya kumharibu, unaweza kuja kumsababishia hata kifo.
Hey, tena wakati mwingine unamsaidia namna atakavyo mdanganya mwalimu.
Atamdanganya mwalimu, atadanganya jamii, na atakuwa muongo, na hatimaye Yesu akirudi ataungua moto. Hatapata uzima wa milele. Muongo, unajua wakati mwingine uongo huwa unatuokoa. Tunasema uongo tunaona ni kitu cha kawaida, lakini utajua habari ya uongo watakapokudanganya na wewe. Ndio utajua kwa kumbe uongo ni kitu
Jinsi itakavyokuuma.
Itakavyokuuma. Wakati mtu atashindwa kukutimizia ahadi. Wakati ukipigia mtu, kuna mtu mwingine alimpigia mwenzie akampigia simu kwamba alo, uko wapi? Alafu anamdai, kumbe amemuona yuko upande wa pili wa barabara. Nasema aise, niko huku Morogoro, kumbe wako wote Dar es Salaam, na anamuona.
Ndio.
Wow.
Hapo ndipo utajua kwamba aise, uongo ni kitu kibaya. Namba mbili katika hayo, kuongezea yale yaliyosemwa, ni kuona mtoto anadokoa, anaibaiba kidogo kidogo, unalichukulia kwamba ni jambo litakaloisha baadaye. Ni lazima uliazibu. Lakini wakati mwingine wazazi wanafanya makosa, wanadhani kwamba ukali na mateso na adhabu kali vinaweza kumbadilisha mtoto. Lakini wakati mwingine jiulize kwamba je, ni makundi? Je, ni kukosa elimu? Je, ni njaa? Au ni kukosa anachokihitaji? Ili utatue tatizo huku na elimu ikiendelea. Hivi tunaelewana wapendwa?
Ndio.
Kitu kingine ambacho wazazi hawatakiwi kufanya ni kukosa kumkosoa mtoto bado mapema. Wanasema bado ni mapema, atakuja kunyoka tu huko mbele ya safari. Lakini miaka 3 inatosha. Mtoto ukawa umeanza kumuelimisha. Vitabu vinatuonyesha kwamba mtoto hata kuanzia tumbo la mama yake, hata wakati ananyonyeshwa, anaangalia uso wa mama yake. Hata muwe mnawaangalia. Si mtoto tunamshika hivi, mikono ya mama analia tukimshika sisi wengine. Mikono ya mama yake ikimshika
Ananyamaza.
Anatulia.
amepataje taarifa? Kwa hiyo lazima tuanze kuwa wakweli kwanza sisi, waaminifu kwanza sisi, kile tunachowaambia watoto tukitekeleze, na tunapokemea kosa tulikemee katika upendo na kuwaonyesha sababu. Nikiwa ili nikomeshe hili lingine, lazima tujue kwamba watoto tunapowakosoa tuwakosoe kama watoto, si ndio?
Ndio.
Tuwakosoe kama watoto, usimkosoe kwa kutaka kumdhalilisha na kutangaza makosa yake mbele ya wengine. Kadri unavyoendelea kumshinikiza, baadaye atajihami na atakuwa mkorofi wa hali ya juu. Kwa hiyo shetani anafanya wazazi wapitie njia inayoitwa upendo, walee makosa na mapungufu, hatimaye washindwe kutengeneza tabia nzuri kwa watoto wao.
Hivi madhara ambayo mtoto anaweza akayapata kama umemlea katika mazingira hayo, labda nikupe mfano mdogo.
Ndiyo.
Juzi kulikuwa na taarifa hapa, tulikuwa tuna discuss kwenye kipindi Ijumaa.
Ndiyo.
Kuna kijana alipotea. Huyo kijana alivyopotea akawa mzazi wake amewasiliana na rafiki yetu ambaye tunafanya naye kazi. Kwa akamwambia, bwana, kuna kijana wangu amepotea, kijana wa form 1. Umeona, na miaka takriban 14. Ameambia amepoteaje? Tulimwagiza tu kutoka kwenda kuchukua kupeleka viatu kwa fundi hapo. Kwa wakati ametoka majira ya mchana hajaonekana tena mpaka leo, sijui siku ya ngapi, siku kadhaa hakuonekana. Akaja kuonekana kwa akaanza kupost kwenye mitandao ya kijamii, lakini picha iliyokuwepo ni kwamba yule jamaa mwenyewe akaadmit kwamba Tujifunze kuwaacha watoto wajifunze mazingira mengine, kwa sababu mtoto alikuwa akitoka nyumbani kwenye gari, kwenye gari ni shule, shule nyumbani, yani hivyo. Kwa hiyo siku ambayo ametoka akaenda hakurudi mpaka wamemtafuta, wamemkuta anaumwa, amechoka, ameshinda njaa, ajala.
Mpaka akapotea njia.
Umeona? Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia amepatikana huko Coco Beach huko.
Lakini bahati nzuri akapatikana. Oh.
Kumbe ilikuwa ni tatizo la kupotea njia tu.
Alipotea tu.
Kwa hiyo wazazi wanapotaka kuwalea watoto, sio kuwalea kama kuwafuga kama wanyama ambao hawajui taarifa inayoendelea.
Ni kweli.
Wafundishe neno la Mungu, wafundishe mazingira, wafundishe adabu, wafundishe hata na mali, wajue kuitunza, wajue na mazingira, si ndio?
Ndio. Ndio.
Usiwatoe out kwenda kushuhudia maovu, lakini waonyeshe. Vitabu vinatuonyesha kwamba familia kila wiki inatakiwa kutafuta siku ya kutoka nje ili waangalie na mazingira.
Ndiyo, unajua kuna kile Kiingereza wanasema over management. Yaani watoto unawachungulia kwa kila jambo na huwapatii nafasi kufikiria na kutenda kadiri wanavyofikiria wao wenyewe.
Ndio.
Hiyo hayo ni makosa pia.
Sawa sawa.
Kuhusu afya ninatazungumza maneno matatu alafu nizungumze ugonjwa.
Ndio.
Kipindi afya duniani watu wanaumwa, lakini waliopo hospitali na ambao wanatembea na magonjwa wengi ni wanaotembea na magonjwa.
Ndio.
Ndio.
Na watu 90% kwa mujibu wa dokta mmoja anayeitwa Osle, alisema kwamba katika watu 90 ukiachana na waliopata ajali na waliokutana na magonjwa ya tauni, tuko pamoja, ya mlipuko, tuko pamoja, watu wengine 90, 90% imetokana na ulaji.
Ya mlipuko sawa.
Kweli.
Tunahitaji kupiga filimbi, kelele na yowe, tupigie kelele ulaji mbaya majumbani, hotelini, kwenye wapi. Ulikuwa unataka kusema?
Nilikuwa nataka kusema kwamba kwa maana katika 100%, 10% ndio labda ajali na nini na nini. Vingine 90% ni vyakula tunavyokula.
Ni vyakula tunavyokula.
Okay.
Hapa tunatakiwa kupiga kabisa kelele mpaka dunia isikie.
Sawa.
Ubaya wa chakula ni kwamba unaua na masikio. Na watu hawajui kusamini kile kinachotakiwa kusaminiwa.
Ndio.
Unamwambia mtu anakuangalia kama huu ukuta, unadhani sio yeye unayemwambia. Unaona?
Ndio.
Wakati mhusika ni nani? Ni yeye.
Ni yeye mwenyewe.
Namba 2, yani ni kwamba watu wengi sehemu nyingine huyu daktari alisema kwamba vyakula vingine na mapishi mengine na mikahawa mingine vilikuwa vya kupelekwa mahakamani. Wapishi wengine ni wa kupelekwa mahakamani kwa sababu wanaua jamii, wanaangamiza watu. Sasa hivi laza na kujifurahisha vimetawala badala ya kula ili tupate faida na tujenge miili yetu.
Ndio.
Ndugu zangu, katika jambo hili nataka niseme maneno mawili. Tunatakiwa kula vyakula vibichi, kachumbari, yani kula japo angalau 75% mpaka 100% kwa chakula tunachokula. Kama ni matunda, tule japo 125% mpaka 200% ya matunda, ili angalau afya zetu ziweze kusimama vizuri.
Kwa maana mimi mfano kuna kipindi wakati nafanya sana mazoezi, nilikuwa mara nyingi jioni nilikuwa nakula matunda tu. Nilikuwa nakula matunda tofauti tofauti. Mara nyingi ndio kilikuwa chakula changu.
Ndio.
Siku nyingine nakula matunda na mchicha tu, mchicha nimeuchemsha na matunda, ndio vilikuwa vyakula vyangu. Kwa maana sasa unaweza ukafanya matunda kuwa sehemu ya chakula kabisa all over.
Vitangulize ule na chakula kingine kitanguliza, lakini matunda na mboga visichanganywe. Kama tunakula matunda tule matunda, kama tunakula mboga tule mboga, na vyakula iwe vya kupikwa iwe nini tusivichanganye. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu matunda na mboga vikikutana ndani ya tumbo vinatengeneza gesi.
Yaani vinatengeneza uvundo fulani. Kwa hiyo vikitengeneza hivyo, kwa sababu kingine kinawahi kuyeyushwa, kingine kinachelewa.
Vundo sawa. Kingine kinachelewa muda mrefu.
Sasa kwa kuepusha huo mvutano ambao baadaye unaweza kutusababishia magonjwa, hebu kila kimoja kiliwe kwa muda wake.
Ndio.
Okay. Na sasa
Nitazungumzia kidogo kusudi turuhusu wapigaji wa simu nao wapate nafasi.
ndio.
Nitazungumza ugonjwa unaoitwa arthrite rheumatoid. Ni ugonjwa wa kuwaka moto kwenye viungo. Watu wengi wazee, watu wakina mama, huu ni ugonjwa ambao unapenda kuwashambulia sana. Huu ugonjwa moto unashambulia watu sana, wazee hasa na wakina mama.
Ndio.
Unashika kwenye miguu, unashika kwenye viganja. Wakati mwingine unaweza ukasababisha ganzi au sehemu inakuwa kana kwamba imelemaa, unaweza kushindwa kushika.
Ndio.
Lakini unashika wakina nani? Ni watu wenye upungufu wa damu, ni vidonda katika mfuko wa chakula, chakula hafifu ambacho hakina protein au protein yenye kutokana na wanyama. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo vitu ni vingi sana, lakini mimi kwa ili ni waruhusu na hawa nao wapige simu niseme kidogo. Ni kweli kwamba watumiaji wa kachumbari na matunda huu ugonjwa wanauhimili kama tulivyosema hapo juu.
Ndio.
Huu ugonjwa wanauhimili, lakini sana watu wapendelee vyakula visivyokobolewa, nafaka zisizokobolewa. Watu wapendelee mboga, mchicha, kisamvu, brokoli. Wavipike ile ya kuwa nazana kwamba hivi ni vyakula vya wazungu, wakiangalia cauliflower, wakiangalia broccoli, sema hivi vya wazungu, sio vya kwetu vya Afrika.
Hata cauliflower ilivyokuwa tamu ile.
Hivyo ni vyakula vyetu, tunatakiwa tuvitumie kwa sababu Mungu ameviweka kwenye ardhi yetu.
Ndio.
Alipoviweka kwenye ardhi yetu ni ili vitusaidie sisi.
Sawa sawa.
Vyakula vinavyosaidia, kwa sababu nyongo chungu kabisa, nyongo inamwagika na ikiingia inakuwa ni chanzo cha magonjwa hayo. Kwa hiyo vitu ambavyo unaweza kutumia ni kama artisho, kitunguu saumu, karoti, seleri, kitunguu maji, pesari, hoho, radishi, nyanya, limao, strawberry na apple. Hivyo ni baadhi ya hivyo vitu. Lakini unaweza kuchukua seleri, unachukua vitunguu saumu, unavitumia kwa siku 12, alafu unakuwa mwaminifu wa kutopenda kutumia pombe, nyama za kusaga, sukari nyingi, samaki, mayai, chocolate na samuli. Hapo ni watu wale wagonjwa. Hivi hawatakiwi kuvitumia. Mungu atusaidie sana.